Ya pili ni kuambia watu wa Kipipiri, mmechagua kiongozi shupavu kwa jina la Wanjiku Muhia. Na ningetaka kuwaomba, kwa sababu kikwetu tunasemanga ngunĩko ndĩcenjanagio na kĩ na mũcakwe. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ thimo ĩyo. Rĩu andũ a Kipipiri no mũkorirwo na inyuĩ mwĩna kaũndũ mũngĩte ngunĩko muoe kĩ muoe mũcakwe, ũguo mũcokie mũtumia ũyũ wĩtagwo Wanjikũ wa Muhia. Ya pili, ningetaka kuongea tu kidogo nielekeze Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto. Wewe kila siku naamka unasema huyu Kalonzo hana akili. Na mimi nikakumbuka wakati Mwai Kibaki alikuwa anatengeneza serikali yake, alimfanya huyu Kalonzo Musyoka awe vice president. Wewe na akili yako mingi ulifanywa waziri wa agriculture. Hata hukufanya full term, ulifanya half term, ukaiba pesa ya mahindi, ukafutwa kazi. Ya pili, hii safari ya Singapore unatupeleka, watu hawana chakula, watu hawana madawa kwa sababu SHA haifanyi kazi. Vijana wetu hawana ajira, watoto wetu hatujui watarudi shule namna gani. Sasa hii story ya Singapore sisi tunaona ni ile maongo yako, ulidanganya mimi na Methu wakati ulikuja pale mazishi ya mama wa Dedan Kimathi, ukatuambia hii barabara yetu ya kutoka Ihithe kwenda Ndunyu Njeru utaimaliza hii mwaka. Mimi na Methu bado tunagoja. Nakumbuka Methu alikuambia yeye ataongea na wanyama na wewe utafute pesa. Methu aliongea na wanyama hana shida, bado tunagoja wewe ukuje na matingatinga utujengee Ihithe Ndunyu Njeru Road. Lakini hata ile shida kubwa, surely Singapore utafika na wheelbarrow? Tugakinya ri? Ta imagine wekirwo haha wheelbarrow twarwo Singapore, no tukinye? No tukinye? Ya mwisho, viongozi wetu, na vile wasemaji wengine wamesema, mimi naona rais wa sita ako hapa. Ukweli uongo, watu wangu? Tunawaomba muendelee hivyo hivyo, mshikane. Huyu jamaa halali na atafanya mikakati juu chini kujaribu kuwagawa na kujaribu kusambaratisha muungano wa upinzani. Tuko nyuma yenu, kaeni ngangari. Sisi pale Tetu na Nyeri, sisi ni watu wa one term na tunagojea tuambie at the right time, na sisi huyu Kasongo tutampeleka nyumbani asubuhi na mapema. Wapi watu wa one term? One term mpo? Watu wa one term mpo? Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana. Thank you very much. Mwisho, Mama Jane Kiara.
Asante sana, Senator. Mama Ruth.